Wayahudi wamekuwa wakitafuta namna ya kujenga hekalu lao. Hivi ninavyoongea, material zote za ujenzi wa hekalu ziko tayari. Makuhani wameshaandaliwa, wapo mpaka kuhani mkuu ameshamchagua. Walikuwa wanatafuta ng'ombe, yule ng'ombe wa kumtolea sadaka ambaye ana sifa moja tu kwamba ni mwekundu, hana doa. Wanaitwa red heifers, ng'ombe mwekundu. Kitabu cha Hesabu sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili unaongelea huyo ng'ombe alikuwa hajapatikana duniani. Mwaka juzi 2022 huyo ng'ombe amepatikana kwenye ranchi za Amerika kule Texas. Wakamtoa kule wakamleta Israeli. Ameshalelewa sasa, amefikia wakati wa kutolewa sadaka. Ng'ombe wale wameshazalishwa. Waarabu wakajua kwamba sasa jamani, hekalu linajengwa, tufanyeje? Ndio maana hii vita inaitwa Operation Al-Aqsa Flood. Tupambane, tuwazuie hawa, lakini sikilizeni, Biblia inasema aogopacho mtu mbaya ndicho kitakacho mpata. Mungu amekusudia hawashindi vita Wayahudi kwa sababu ya ubora wao, wanashinda kwa sababu ya neno la Jehova, nitawakuta hapa. Yote aliyoyasema juu ya taifa lile yanatimia. Kwa uadui walionao Wayahudi, watu wa Mungu, kama sio Mungu wangeshaondolewa, lakini kwa sababu ya neno nitawarudisha. Watakuwa na mfalme mmoja tu, Netanyahu, wala hawatakuwa mataifa mawili tena. Ndilo linalotimia mpaka leo. Kwa nini? Tuko mwishoni mwa siku za mwisho, na ndiyo sababu mimi nawaambia haya, hubirini Injili. Tuhubiri kwa sababu sisi ndio tumebahatika kuishi mwishoni mwa siku za mwisho. Usiache opportunity ipite ya kumfanya mtu